Manara amesema viingilio kwenye mchezo wao wa Jumamosi vitabaki vile vile, ambapo jukwaa la mzunguko ni shilingi 3,000 tu. Manara amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi, maana ladha ya soka ni ile ile, yaani soka safi.
Viingilio ni vile vile na tumeifanya hii italipa. What we want ni kwamba tunataka sasa sio tu tupate pesa, lakini tunataka viwanja vifurike. Na hii ni mpango maalum ambao kusema ukweli umekuja rasmi wakati mwafaka. Idara yangu kuanzia kesho itazunguka kwenye media houses za Tanzania kuelezea kwanza umuhimu wa watu kukata tiketi mapema. Hii mfumo wa sasa hivi wa e-card hauruhusu tena kukata siku ya mechi. Tutatesha vurugu kama zilizotokea jana pale uwanjani. Kwa hiyo tunajaribu kwanza kutoa elimu, lakini lazima tuambie viingilio vibaki vile vile kwa sababu vina msaada mkubwa katika kupromote mpira wetu. Leo nchi Afrika yote, hii region yote, Burundi, Kongo, Rwanda, Zambia inazungumzia ligi ya Tanzania, inazungumzia Simba Sports Club. Kenya sasa hivi washaanza kusema wana Simba sasa ni ya Kenya, sio ya Tanzania. Kama vile Mount Kilimanjaro. Kwa sababu gani? Tunacheza football, tuna entertain watu, tunajaza viwanja. Lazima sasa tuwashukuru bodi na TFF kwa kukubali ombi letu, narudia, la kutaka kushusha viingilio vya bei ya chini. Hiyo ndio raha mpira. Mpira ni mchezo wa watu maskini, mpira ni watu mafakiri kama Haji. Huwezi kuwekea viingilio vikubwa katika mechi za kawaida. Tutarudi. Lakini la mwisho nimeomba wenzangu wa Azam, na nadhani nishawatumia email mabosi wenu wa Azam, na nimemwambia na Patrick Kaemele na brother Tido, nadhani ananisikia mzee wangu Tido. Simba sasa tutaomba rasmi, unofficial kabisa, tuwe na channel yetu maalum, yani mechi za Simba zisichanganywe na channel nyingine. Nitakuwa Azam TV hamtutendei haki. Yani Simba sasa tuna ombi rasmi la kwamba tuwe na channel yetu maalum ya HD. Ionyeshe mechi za Simba tu, afu mechi sheshe inazimwa. Azam uwezo huo mnao. Hatuwezi mechi ya Simba ikachanganywa na timu nyingine, sio haki. It's not fair. It's not fair. It's not fair.